Zipo za aina nyingi. Kuna kazi za kujishughulisha mwenyewe binafsi, hata ukiwa nyumbani unaweza ukafungua duka ukauza biashara ndogo ndogo kama viungo vya mchuzi, au ukapika chapati ukawa unauza. Vile vile sasa hivi tumeendelea mambo ya kidigitali, mashallah, unaweza ukafanya biashara online ukiwa upo nyumbani unaendesha biashara zako huku unaendelea na harakati zako nyingine. Pia ndugu Waislamu, kuna kazi za kuajiriwa katika makampuni mbalimbali kama vile kampuni ya usafi, kampuni ya ulinzi na kadhalika. Vile vile kuna kazi za kuajiriwa serikalini na katika mataasisi mbalimbali. Na kazi zote hizi zimegawanyika sehemu mbalimbali. Zipo kazi ambazo zitahitaji elimu na hekima, na zipo kazi ambazo zitahitaji sulubu. Vile vile kuna kazi ambazo zitahitaji maingiliano ya ndani baina ya mwanamke na mwanamme. Hivyo basi, ni kazi gani katika hizi zitamfaa mwanamke kuzifanya? Kazi zote tulizozitaja zinaweza kumfaa mwanamke ikiwa ataamua kufanya biashara online, ikiwa atafungua duka nyumbani kwake anaweza kufanya, ama ikiwa kuna kazi ambayo itakuwa na maingiliano ya ndani baina ya mwanamke na mwanamme yakasababisha maingiliano yale kuwa faragha watu wawili hawa na kufanya maasi, yaani kumwasi Allah, basi kazi hii itabidi mwanamke ajiepushe nayo. Pia ndugu Waislamu, tujue kwamba mwanamke ameumbwa tofauti na mwanamme. Umbile aliloumbwa nalo mwanamke ni dhaifu ukilinganisha na umbile la mwanamme. Katika kazi zozote zile za kutumia nguvu, mwanamke hatutakiwa kuzifanya. Ikiwa kuna kazi ya kutumia nguvu, hata kama mwanamke atapewa kazi ile akiwa amelazimishwa, basi tutakuwa mwanamke yule tumemdhulumu na wala hatujamtendea haki. Tukijua kwamba msingi mzima wa kufanya kazi ni kupata chumo na kuongeza chumo la taifa, hivyo basi kuna faida za mwanamke kufanya kazi. Zipo nyingi, lakini tutazitaja tatu insha Allah. Ya kwanza, kujitegemea kifedha. Mwanamke anapofanya kazi anakuwa anaweza kujitegemea mwenyewe kifedha. Mambo madogo madogo ambayo yanamlazimu ataweza kujihudumia mwenyewe, tofauti na mwanamke ambaye atakuwa amekaa nyumbani hafanyi kazi yoyote, itabidi kila kitu amtake mzazi wake ama mume wake. Lakini anayefanya kazi, akitokea mambo kidogo kidogo ya familia, michango, siku hizi kila harusi michango, mara vijora, ukiwa unafanya kazi unaweza kujinunulia mwenyewe. Tukijua kwamba mambo yote haya, mfano ukiwa huna kazi, mume hawezi kukutimizia yote, wala mwanamume wala wazazi hawawezi kukutimizia yote. Faida ya pili, kuchangia maendeleo ya nchi. Tukijua kuwa mwanamke ana mchango mkubwa katika kuendeleza taifa letu. Na faida ya tatu, ndugu Waislamu, ni kuongeza elimu ama ujuzi. Ukiwa mwalimu mfano unasomesha, kila unapoingia darasani unaongeza elimu zaidi na zaidi, kwa sababu unapoingia mara ya kwanza darasani ukasomesha, kuna vitu utavipata kutoka kwa wanafunzi, na mara ya pili utapata vitu vingine. Kwa hiyo ile elimu yako uliokuwa nayo unapata zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo basi, mwanamke kazi yoyote atakayoifanya anatakiwa alinde heshima yake kama mwanamke, na heshima yake inatakiwa ibaki pale pale. Na ikiwa kazi ambayo ataifanya mwanamke itavunja heshima yake, basi kazi hii hatutakiwa kuifanya. Vile vile, ndugu Waislamu, tutaangalia masharti ya mwanamke kufanya kazi na tutayataja mawili. Sharti la kwanza, mwanamke huyu asisahau jukumu lake la mwanzo ambalo tumelitangulia kulisema, nayo ni kukaa nyumbani na kutunza nyumba ya mume wako pamoja na kulea watoto. Isije kuwa tena ndo una kazi ukawa tena umesahau kama una watoto, watoto hawajulikani wamekula, hawajulikani wanaumwa, yani umewacha watoto unafanya kazi zako. Na mumeo akionekana njiani hajulikani kama mwanamume huyu ameoa au yuko hajaoa, maana yake hizo nguo anazozivaa tena hazitambulikani, ili mradi ndo unafanya kazi bibie, haitakiwi. Sharti la pili, ahakikishe anapotoka nyumbani mwanamke anapoelekea kufanya kazi kwamba pale nyumbani ameacha mazingira mazuri ambayo kwa wale ambao watakuwa amewaacha nyumbani. Isiwe unatoka nyumbani asubuhi, chai hujapika, nyumba chafu, Nguo hujazianika tena, umeziacha kwenye beseni ukumbini, ili mradi wewe ndo mfanyakazi tena. Haitakiwi wala haipendezi. Ama kazi za haramu, kazi hizi hazitamfaa mwanamke wala mwanamme yoyote kati ya hawa haitawafaa kufanya kazi hizi. Mfano, kuuza pombe ama kufanya kazi kwenye maklabu. Siku hizi watu wanafanya kazi kwenye maklabu. Kawaida mtu Muislamu anakwambia sina pata pesa ya halali, lakini kuna pombe mle zinauzwa na pombe ni haramu, imeharamishwa katika Qur'ani. Vile vile kufanya biashara ambazo zitakuwa zina riba ndani yake, tukijua kwamba riba ni haramu, haifai. Kwa hiyo kazi zile tunatakiwa tujiepushe nazo sawa sawa, ikiwa mwanamme au mwanamke. Na kwa kumalizia, ni mpaka gani mwanamke anatakiwa kufanya kazi? Mwanamke wa Kiislamu, kazi yoyote atakayoifanya, iwe ni kazi ya kuajiriwa, iwe ni kazi ya kujiajiri mwenyewe, anatakiwa asivunje heshima yake na achunge misingi ya dini ya Kiislamu. Ikiwa kazi yake anayoifanya haichungi misingi ya dini ya Kiislamu na itamvunjia heshima yake, basi kazi ile anatakiwa asiifanye. Tutataja mifano miwili ya wanawake ambao waliokuwa wakifanya kazi katika zama zilizopita. Wa kwanza ni Bibi Khadija radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Khadija kama tunavyojua alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa katika zama zake na aliwaajiri wanaume kumfanyia kazi zake. Na wa pili ni Bibi Asma binti Abubakar. Bibi Asma binti Abubakar aliolewa na mume ambaye alikuwa ni mkulima na alikuwa wakivuna yale mazao yao. Bibi Asma alikuwa akimsaidia mumeo kubeba yale mazao kutoka kondeni mpaka nyumbani, na ndiyo kazi yake ambayo ilikuwa ikimpatia fedha katika zama hizo. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Ukhti Fatima kwa uwasilishaji wako mzuri. Nadhani tume